Ya kwamba kila kitu ambacho kinafanyika, wakasema lazima Yusufu apate habari ya jambo na mambo yanayofanyika hapo. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini licha ya kwamba alikuwa amepewa wadhifa wa kushughulikia mambo mengi, kuna kitu kinaitwa gereza alikuwa amewekwa pale ndani. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini ninachokifurahia ni kwamba tunapoangalia mistari hii, akiwa pale gerezani, soma pale gerezani, Mfalme Farao anaota.
Pale gerezani.
Wakati anaota, anashindwa na kutoa tafsiri ya ile ndoto aliyoiona. Akaagiza watu, anasema, nileteni waganga na wachawi wakusanyike kwenye malango yangu. Akauliza ushauri kwa waganga wa kienyeji, anawauliza ndoto hii ilikuwa inamaanisha nini? Anauliza mambo haya yalikuwa yanaashiria nini? Lakini Biblia inasema ya kwamba wale waganga na wachawi na washirikina hawakupata jibu la kumjibu yule Farao. Maandiko yanasema wakati ukafika, walipokosa majibu, walipotumwa kwa Yusufu, wakaambiwa kuna jamaa yuko pale gerezani, lakini ana neema.
Amen.
Pigia Yesu makofi yaliyo mazuri. Sema amina. Jamaa yuko pale gerezani analia, anakaa kwa mazingira mabaya, lakini neema ya Mungu inabaki kuwa pale pale.
Amen.
Nataka nikwambie, kuna watu watakusema mabaya, kuna watu watanena mabaya, lakini kama neema ya Mungu iko juu yako, hakuna atakayeweza kuiondoa.
Amen.
Nasema kama neema ya Mungu iko juu yako, hakuna atakayepinga. Kama ni baraka utazipata kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Mwanaume yuko pale gerezani, anaishi maisha ambayo ya kunyanyaswa, anapewa chakula ambacho ni cha tabu. Sikia, kuna maharage ambayo watu wanapofungiwa kule ndani ni mabichi haya hivi, na watu wanapelekewa wale. Kuna kabeji ambayo inawekwa tu kwa maji, inawekwa tu, inajaribu kuchemka, inatolewa, na ndio chakula ambacho Yusufu alikuwa anakula ule wakati. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Lakini kwa kibali cha Bwana, sema kibali cha Bwana.
Kibali cha Bwana.
Haleluya. Nasema kuna mtu leo anavalishwa vazi jipya.
Amen.
Sikia, wakati ulipofika, wakati alipoona ile ndoto, waganga waliposhindwa na majibu, wakasema atafutiwe Yusufu akiwa pale gerezani. Maandiko yanasema Yusufu alipotolewa, kwa sababu alikuwa mfungwa, alikuwa anafuga manywele. Yaani, sikia, anafuga manywele. Nataka leo mtoe hiyo system ya vijana wanaweka manywele. Mara nyingi ilifanyika kwa watu ambao walikuwa ni wafungwa.
Amen.
Sema nisiseme?
Sema.
Wangapi watanipenda? Sema amina. Kuna vitu vingine si vya kuiga. Unaweza jipata unaiga maneno, kumbe unajifungia baraka zako. Unasema hii ni maisha dijitali. Sikia nikwambie, waliokuwa na manywele mazito mazito walikuwa ni watu ambao wamefungiwa katika gereza.
Oh yes.
Hapo hakuna makofi. Sema amina.
Amen.
Kuvalisha vazi lakini baadaye. Saa hii wacha nikutengeneze vazi likija liingie mahali pake.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unaweza enda kwa fundi ukashonewa nguo, lakini kama vipimo alikosea, ukaiva ile nguo na watu wakasema hii haitakutoa kama wewe. Yaani umevaa nguo na watu wanasema umevaliwa na nguo, maana vipimo vyake vilikoseka. Sikia nikwambie, vazi jipya utapewa, lakini kama vipimo ni kwa makosa, hiyo ngazi ni noma. Na ndio afadhali nitengeneze moyo, nitengeneze maisha yako yawe mazuri, ili wakati unapiga magoti na mwomba Bwana, ndio wakati neema ya Mungu inashuka, inasema ni kweli kuna mwanangu, ni kweli kuna kijana wangu, ni kweli kuna mama yangu, naye anashuka anatimiza ahadi yake.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Kanisa la Bwana, sema amina. Piga shangwe na vigelegele kabisa.
Kuna mtu ananyolewa leo.
Amen.
Apende asipende, kuna mtu ananyolewa leo. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema Yusufu akatolewa. Alipotolewa kwa yale mazingira, ikaamriwa sheria ya kwamba munyoeni.
Amen.
Akanyolewa. Sema akanyolewa.
Akanyolewa.
Alafu mgeukie jirani yako mwambie utanyoa ama? Muulize unasubiri kunyolewa ama?
Utanyoa.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Biblia